Kabla mambo yote, subscribe.
Siku ya leo mimi nikukaribishe katika tuition hii ya bure kabisa. Unachotakiwa kuwa na daftari, utambue mambo muhimu kabisa ya kunoti. Mimi ni mwalimu wako, Mwalimu Kwangaya, na kufundisha somo hili la hisabati kwa madarasa yote ya shule za msingi. Leo ni zamu ya darasa la sita, lakini hata kama ni darasa la tano au madarasa mengine anaweza akajifunza pia. Hisabati inahitaji kulipenda somo, inahitaji mtu ambaye analipenda. Jiometri. Jiometri ni umahiri ambao tunaenda kujifunza siku ya leo. Umewahi kusikia jiometri? Jiometri ni nini? Ndiyo, mwanafunzi wa darasa la sita amewahi kusikia jiometri. Jiometri ni elimu ya hesabu za maumbo, na hapa utajifunza kuhusu maumbo, maumbo mraba, maumbo mstatili, maumbo pembe tatu na mengineyo mengi. Maumbo yamegawanyika katika maeneo makuu mawili ambao ni maumbo bapa na maumbo ya ukumbi. Unapozungumzia maumbo bapa, unazungumzia maumbo ambayo hayana nafasi ndani, na maumbo ya ukumbi yana nafasi ndani. Sasa unaposema umbo la ukumbi, unazungumzia ndoo, labda pipa ama kikombe, lakini umbo la bapa ni kama mfano wa karatasi ambao huwezi kukuta nafasi ya kuweka kitu chochote ndani ya umbo, tofauti na ndoo unaweza ukaweka maji. Tuangalie mzingo wa maumbo mbalimbali ambao ni maumbo bapa. Kanuni yake ya mzingo ni jumla ya pande zote. Kanuni ni jumla ya pande zote. Unatakiwa tu uhakikishe umbo lako lina vipimo katika pande zote, iwe ni mraba au ni mstatili au ni pembe tatu, kuna vipimo pande zote, na hatua utahakikisha pande zote lina vipimo na kisha utajumlisha vipimo. Kuna maumbo mengine hawaweki vipimo, utapataje? Tukutane wakati mwingine.